Kienda mara ambapo akajua tatizo lake na akajielewa, kwa hiyo akaongeza juhudi. Mchezaji mzuri kwa asili, ana kipaji, mchezaji ambaye ana uwezo wa kumiliki mpira muda wote. Mchezaji wake wa Deo Kanda na Haruna Niyonzima akizima naona tofauti sana, deal darling player Enoch ndogo sana ya mabao. Kwa hiyo haya yote yana count yako kwenye vichwa vya watazamaji na mashabiki, lakini pia inawezekana kutokana na uwezo ambao Simba ameonyesha kiwanjani, kwa maana kucheza mpira wenye football craft.
Wanasema yazeka uwanjani, shabiki wa Yanga.
Kwa dhahiri, unajua Enoch Bigane, mpira unacheza mchana, lakini pia kama ni mtu wa mpira unatakiwa unafuatilia, kuna qualities, kuna vitu fulani viashiria vinaweza kuonyesha kwamba timu hii ina ubora huu, timu ina ubora huu, kama nilivyosema kule awali kwenye performance psychoanalysis. Japo hawa sio wataalamu, lakini katika level hii lazima ujue kwamba fulani ana hiki. Sasa Simba wamejaribu ku maintain ile footwork yao, process yao kuondosha mpira nyuma kuja katikati kwenda mbele, kwa maana ground football, grass cutter passes ni nyingi mno. Sasa itategemea watakavyobadilisha muundo wa mtindo wa kucheza ukawa kwenye faida, kwa maana kuanza acceleration, speed pamoja na kushambulia kwa nguvu kubwa kwenye attacking force.
Wameanza Simba na kata kata kata, nafasi hatari kwa kipa na wale.
Tegemea philosophy ya mwalimu, coaching style, lakini pia msisitizo huko kwenye nini katika kujaribu kucheza mpira na kupeleka mashambulizi mbele. Sasa kama hawana culture hiyo, hawana mtindo huo, hawa practice ama train, inaweza kuwa ngumu kuja kufanya hapa, kwa sababu si siri, nimeona muda mwingi Yanga approach yao ya kushambulia ni mipira mirefu.
Haya, Simba na
Chama yeye pale ishakuwa kama striker nambari 1 ameingia kwenye penalty box.
ngoja mwalimu. Simba anaondoka Chama kuu, amepotea tena.
Kuwa na twin strikers, kwa maana ya kwamba unakuja kulia au kushoto, kwa sababu mara nyingi mwenye mpira anategemea wanaomsaidia wamekaa namna gani, wepesi kwa kiongozi nafasi. Sasa ulichelewa, kama angetokea mtu mmoja akaja kulia kwake, ina maana angepiga diagonal pale na watu wakaondoka, na mtu ambaye angepewa pasi eneo hili alikuwa na uwezo wa kustroke, sababu tayari ushaingia kwenye penalty box.
Asante mwalimu Kashasha. Wameanza vijana timu hii ya Yanga Afrika.
Na kwa haraka, kwa dakika hizi chache, ana sifa za mshambuliaji, kwa maana nilisema pale awali kwenye utangulizi, wakati tunajaribu kudadavua mchezo huu kitaalamu, nikasema katika timu ya Yanga mstari wote wa mbele typical striker ni Nchimbi, na unaweza ukaona mipira ajua anakwenda kwa maana area management, lakini ground football pia sio mbaya kwa maana ground management, lakini pia ana uwezo wa kwenda mchezaji moja moja, one on one, mchezaji ambaye anaweza kupambana kwa physical football. Kazi bure, kwa sababu wanahitaji, otherwise tutamwona Nchimbi kama vile hana msaada, lakini kwa sababu hawaendi wengi, tunaita mob play au group play. Sasa kama wataligundua hilo, wanaweza kumsaidia. Lakini pia nilisema toka mwanzo, kwa nature ya timu zilizopangwa leo ni midfield minded football, kwa sababu ya viungo kuwa wengi, hakuna sprinters wengi, badala na yupo, lakini unaweza kuona muda mwingi anacheza deep kwenye eneo la katikati, Enoch Bigani, lakini aliamua tu kuiondoa timu kwenye shinikizo eneo lao la ulinzi.
Asante mwalimu.
Wanatumia faida ya maumbile, anatomy.
Na mtu kasukuma akawekwa, mwamuzi kamuita. Kuna mtu ametandikwa pale, si kofi si kiwiko si kasukumwa na referee, bila shaka ameona, anamuita nani? Sonso yule
Aliona ile hekaeka mapema sana, na kwenye mpira wa kisasa kwenye kona hizi nyingi au kwenye kona baada ya kombe la dunia kumekuwa na style fulani,
referee. Mwalimu referee amemshika mkono ndani, amemvuta mkono ndani, njoo njoo njoo, anamvuta, anamuonya.
pasi nyingi kwa utulivu mkubwa. Simba Yanga wanaonekana kidogo kutokuwa makini kwenye marking, kwa sababu wanarudi nyuma wakiwa wanaangalia wachezaji wa Simba wana develop au wanapandisha mashambulizi na build up mashambulizi. Mwisho wa siku wanakwenda kukaa jirani sana wakati mpira umekushachezwa. Lakini give up Shikaro, kama asingekuwa ni goalkeeper anayenyumbuka na kujua namna ya kusave mipira, kwa kweli kwa ni bao dhahiri kabisa. Enoch Bigane na nane mkizubaa set pieces watu wanapata bao.
Wewe kanda kaanza mambo yako.
Kwa hiyo lazima wawe very reactive, lakini kwa kufuata principle ya 4 B's: be aware, be active, be organized, be prepared.
Asante sana mwalimu.
Angalii kwa sababu mtu anafikiria anaingiaje pale, kwa sababu aende amenyoka kwenye mstari mmoja, zile ndio naita zigzag movement ama decoy movement, kwa sababu akiwa engo A anamea engo B, ukienda engo B engo C, kwa hiyo eleweki. Lakini muda mwingi anapiga scissor feint, kama anapiga na mguu wa kulia mpira anauruka. Sasa yeye unazuia upande wa kulia, kumbe anaondoka kushoto. Mchezaji mbunifu sana,
Mbunifu sana na uzoefu wake unaonekana dhahiri kwamba unaisaidia.
anacheza anavyotaka, anaweza kusema mpira ni open game. Yanga pamoja na kuwa wamejaribu kufinya uwanja, lakini weakness kubwa ya Yanga ni kwamba wanachelewa kwenda kwenye marking, na nilijua kabisa kwamba kwa aina ya mpira ambao wanacheza Simba na mpira wanacheza Yanga, tulisema kwenye introduction, kwenye utangulizi kwamba kutakuwa na rhythm tofauti, lakini tutakwenda kuona chemistry tofauti. Sasa Simba wanacheza mpira wao, Yanga wameshindwa kucheza mpira wao wa pasi ndefu kwa sababu Simba hawawapi nafasi waposesi ule mpira alafu waweze kuanza mbali. Kingine kikubwa ni kwamba Yanga kama vile kuna tension imezidi kuongezeka baada ya Simba kumiliki mpira zaidi.
Umiliki wa simu unaendelea. Mzamiru Yassin, pasi zinapigwa nyingi mno, anaingia Chama ndefu huku, tena mpira nje kuna kwenye kurusha. Simba na hao uwanja mzima zinapigwa pasi, wanatembea wanavyotaka kwenda kumkude.
Jonas Mkude anatembea, kuna Mkude, kuna Mkude, anaingia Mkude. Mkude anahamisha pembeni kwa Tyron. Tyron Doshan.
Kwamba idara katikati ya Simba imeweza kumiliki pambano, lakini pia mipira yao haipotei. Yanga ukiangalia kwa asilimia kubwa mpaka sasa hivi pasi zao nyingi hazifiki, la kwanza. Lakini la pili ni kwamba idadi ya washambuliaji mbele inakuwa ni ndogo. La tatu, wako wanasambaa mno wakati ambapo Simba wanakwenda pamoja. Kwa hiyo kitendo cha kuprocess mpira, wametrain kucheza short passes, diagonal in combination na square passes. Kwa hiyo kama watabadilika Yanga na wakaongeza speed ili Simba lazimike kukimbia na kutafuta mpira, itakuwa ni ngumu sana. Lakini possession ya Simba bado iko juu.
Asante Mwalimu Kashasha.
Kwanza ya kwanza on target.
Ya kwanza katika dakika 30.
Ya off target mbili.
Mwalimu atatupa tathmini, kila kitu kina hesabu zake. Mpira ni sayansi.
Kutumia faida hii ya Yanga kucheza sana chini ama nyuma kwa kujilinda, inawezekana second half mpira ukabadilika, lakini bado naona Simba wana nafasi kwa sababu Yanga bado wanaonekana kushindwa kuprocess mpira vizuri, kitu ambacho kinafanya mipango yao isitekelezeke, na mfumo wa kushambulia bado ni ule ule, wanakuwa wachache mbele ya goli, kitu ambacho kinafanya walinzi wawili wa Simba wale wakati Tylon pamoja na Melo CJ wao unaweza kuona kabisa wako kwenye mapumziko.
Haya, nafasi.
Sasa uchache wa pressure ama ukosefu wa pressure unawafanya Yanga wakose nafasi nyingi ambazo zinaonekana kuwa mabao, lakini all in all, ngoja tuone walimu wanaofanya scanning ya mchezo huu wanaweza kama wamegundua nini cha kufanya second half, lakini kwa mpira jinsi ulivyo, bado naona Simba amekuwa na ubora sana katika kutumia pasi au mpira wakati anapoupata, tofauti na Yanga. Umeona cases kama tatu nne hivi mtu anapiga pasi blind pass katika level ya mechi kama hii. Kwa hiyo nadhani ni swala la kisaikolojia zaidi. Second half watu wa Yanga, Mwalimu Kwasa ana kazi ya kufanya kwenye kuzungumza nao baada ya kuona mengi kwenye first half.
Asante mwalimu.
Maana ni kwamba ilikuwa maybe ageuke akutane na Shika Alfuruk. Sasa akaona isiwe tabu na alishamzidi speed, akaamua afanye alichokifanya. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kutafsiri mchezo, game understanding, game reading. Enoch Ligani,
Dakika 5 kuelekea mapumziko. Tuta Simba anapata penalty na kuna kadi imetoka ya manjano kwa Adeyum yule. Niyonzima ama Juma
Juma Abdul, captain.
Abdul. Nahodha wa Yanga analalamika sana Adeyum, Juma Abdul kumradhi. Amekwenda kadi ya manjano, amemvuta jezi yake. Huo ndio uhalisia. Sema mengine ni malalamiko ya kawaida ya wachezaji. Meddie Kagere mwalimu aenda kutafuta bao lake 10 kama akifanikiwa kuweka wavuni. Yeye na Shikalo.
Naam, kwa alivyo na kwa namna Simba alivyomiliki pambano, sidhani kama kichwani kwake kuna shida, sidhani kama ana mental pressure. Kwa vyote vile atakuwa yuko relax, kwa sababu mpaka sasa hivi tumetoka kuzungumza hapa kwa namna jinsi Yanga anavyokaribisha mashambulizi, mara nyingi huwa inatokea makosa kama yanatokea, ama mtu anafanya makosa ambayo yanalazimishwa na pressure ya mashambulizi. Sasa kukaa nyuma sana kujilinda, kwa kawaida technically, tactically, mara nyingi haya mambo yanatokea. Kwa hiyo ilibidi benchi la ufundi wasaidie at least wapandishe timu kukwepa vitu kama hivi. Enoch Ligani.
Mwamuzi anamwambia Shikalo, nenda katika eneo lako, penalty ipigwe. Shikalo anataka kuja kushika mpira, Kagere naye hataki na ameushikilia. Mambo haya. Refa anamwambia nenda katika eneo lako, tuta ipigwe. Meddie Kagere na Shikalo. Dakika zikisalia 4 kwenda mapumziko. Shikalo na Meddie Kagere. Sikiliza kwa makini msikilizaji. Simba 0 Yanga 0, Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Mwamuzi anamwambia Kagere twende. Sawa sawa, twende. Anarejea nyuma Kagere, afu Deokanda angalii tuta lile. Anaangalia huko na lango lake. Medi na Shikalo. Kagere 1 2. Refa anasema twende. Meddie Kagere mikono katika kiuno chake. Anaangalia peleke wapi? Kagere anaitwa Terminator. Terminator Meddie Kagere. Wali mweupe ni wali wa mashehe. Shehe. Wali mweupe wali wa mashehe. Na shughuli mvua ikinyesha tu basi wali uliwa wima. Simba 1 Yanga 0, Mwalimu Kashasha.
Asante sana Enoch Vijane. Tumesema muda mrefu, ukiruhusu mpinzani akadominate mchezo ama akadictate mchezo, akatawala mchezo kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili, maana yake ni kwamba wewe unashindwa kutekeleza mipango kazi yako, unashindwa kwenda kimkakati, yeye unampa faida ya kutengeneza plani zake.
Kabla ya kuja kwenye kiwanja au kabla ya kuja kiwanjani kwa pambano, kuna kitu kinaitwa basic conception plan, basic conception management. Sasa katika kumanage hiyo conception, miongoni mwa vitu ambavyo timu inaambiwa msiruhusu watu wakae na mpira muda mrefu, na ndio maana possession mara nyingi huwa inaheshimika sana kwa sababu mipango. Sasa Simba wanacheza mipango yao, na hii pressure manake Yanga wanashindwa kufanya kile ambacho huenda walikuwa wamezingatia ama wamepanga kuja nacho kwenye kiwanja cha vita. Enoch ni goli moja safi ambalo halina ubishi, lazima Yanga wajirekebishe kama wanataka kupunguza dhama, na kama Yanga watachelewa sana, manake Simba ataenda kugain confidence, wao wana lose confidence, wanapata kujiamini, alafu wanacheza zaidi, na mwisho wa siku hatujui idadi ya mabao ya kujitokeza, lakini nadhani Simba bado wana chance kubwa katika pambano hili. Kwako Enoch Bigana.
Dakika moja.
Baada ya kuvutwa na Kevin Ndani Cotton, inawezekana labda alimvuta mkono, sasa ikagusa kwenye eneo la bega, kwenye collarbone, huu mfupa unaounga bega na shingo, huenda ameteguka, hatuwezi kujua. Kagere sio mchezaji mwenye tabia hizi mara nyingi za kujiangusha ama kupoteza muda, hayuko hivyo, tunamfahamu toka ameingia katika ligi kuu ya Tanzania.
Kagere sio Mwarabu. Mwarabu ndio zao. Dakika 3 za nyongeza. Mpira ushaanza tayari. Mwamuzi anasema fair, tuanze. Yanga na miliki wao sasa pembeni kule. Nafasi Yanga wanayo katika muda wa dakika 3 za nyongeza kupata bao la kwenda mapumzikoni wakiwa wako level na Simba. Cheza Abdullah.
Vijana bao ni wengi, na mimi kidogo leo nitagusa takwimu chache sana ambazo ni za muhimu labda mtu kufahamu kwa nini mpira uko vile. Ukiangalia kiwango cha timu kwenda mbele kwa maana katika bao, Yanga wamekwenda mara 7 dhidi ya mara 11 za Simba, lakini kinachokuwa kigumu sana ni namna gani Yanga ambavyo wameshindwa kutengeneza mipira mingi ya kutoka pembeni, japo wamepiga cross nne kutoka upande wa kulia, nyingi akifanya Juma Abdi na mbili kutoka upande wa kushoto kama Simba vile, lakini bado hazijawa na madhara. Kwa upande wa Simba zinaweza kuwasaidia walau kidogo, japo pasi ndefu zinatoka pale katikati, central channel attack, lakini kwa ujumla wake mpira huu hauna fouls nyingi, jumla yake ni fouls 6, kwa maana 3-3 kwa timu zote mbili. Kwa hiyo ni mchezo ambao uko vizuri, ni mwepesi, ni fair, wachezaji wana concentrate kwenye ufundi zaidi, na nafikiri inakuwa ni kitu rahisi, inamrahisishia mwamuzi Dionysia Ukia kumudu pambano. Niende kwenye viashiria vya kiutendaji, hata key performance indicators. Simba kama jinsi ambavyo mpira umetangazwa, wana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi, lakini pia pasi zao zina uhakika, ni accurate, zinafika. Wana shida kwenye mipira inayopigwa mwisho kutoka kwenye flanks, Deo Kanda akipiga ama Kaata Francis, wanashindwa kujiorganize mapema. Kwa hiyo nafasi nyingi wanazozitengeneza inaonekana kutokuwa na hatari. Wana nafasi kutoka kwenye flanks, lakini kukosa mipangilio pale katikati mbele ya goli kidogo imekuwa shida. Lakini pia tunasema panorama range, kiwango cha kusambaza mpira kiwanjani ni cha juu mno, kwa sababu footwork yao iko vizuri, passing accuracy iko ya juu, kwa hiyo ina maana mpira unakwenda pale wanapohitaji. Lakini kuna kasi ndogo, nilisema pale awali, timu hizi leo zimechezesha viungo wengi pale katikati, kwa hiyo ile kasi ya juu huwezi kuiona. Unaweza kumuona pia Meddie Kagere hajaenda mwendo mkubwa, kwa hiyo kwa nature mara nyingi viungo wengi hawana kasi kubwa ya kiwango kile, sio sprinters au tunasema mara nyingi dynamic speed. Lakini pia wanashindwa kutumia nafasi nyingi ambazo wanazitengeneza, lakini wengi wana composure. Ni wazuri Simba leo kwenye flanks zote mbili, walau kwa uchache naweza nikasema hayo. Kwa upande wa Yanga mara nyingi wanacheza nyuma kama nilivyosema pale awali, wamejaribu kuwa na build up nzuri eneo la katikati kwa maana ya kupeleka mipira mbele, lakini wamekuwa hawana uwezo huo kwa sababu ya namna jinsi forward line ilivyokaa na idadi ya washambuliaji wachache sana mbele, na mara nyingi pasi zao zimekuwa zinakuwa intercepted, zinakuwa blocked pale katikati. Kwa hiyo inawapa faida Simba kuanza kupossess mpira haraka, lakini organization ya backline ya Yanga si nzuri, na mfano wake ndio huo hapo tumeuona kwa kushindwa kukava nafasi ambayo ilikuwa imetengenezwa na Meddie Kagere. Kama angekuwa anacheza combined defense system ilikuwa ni rahisi sana, mlinzi mmoja akatoka upande wa kulia ama kushoto kwa Kevin Ondan akaintercept ile move, kwa hiyo akaingia katikati ya Meddie Kagere na Shikaro Philip, kiasi kwamba Meddie Kagere angelazimisha kucheza ule mpira nyuma, ingekuwa ni back pass au angecheza square side pass kulia ama kushoto mbali far, ili aweze kupata movement zaidi. Mashambulizi ya Yanga ni machache mno, ni machache sana. Kwa hiyo kama mashambulizi ni machache, maana yake ni less pressure, hakuna shinikizo kwenye goal mouth ya Simba, kwa maana final third ya Yanga inakuwa haitengenezi mashinikizo mengi. Kama ndivyo backline ya Simba wamecheza kwa kurelax sana, kwa sababu hawashambulii. Mara chache wanapokwenda Yanga unaweza ukaona wanashughulika, lakini pia footwork kidogo inaonekana ni ya kupanda na kushuka, sio constant, inapotea potea. Kuna wakati wanapiga blind pass, kuna wakati hivi watu wanapiga pasi mpira hujafika.
Simba wanaingilia pale katika. Kwa hiyo kidogo imewapa shida sana. Na unaweza kuangalia hata kiwango cha kuslide, deep sliding tackle kwa wachezaji wa Yanga zimekuwa ni nyingi kwa sababu mipira wakati mwingine haifiki. Kwa hiyo inabidi waongeze umakini katika mipira ambayo inapigwa. Kama ndivyo maana yake tunasema kuna miscommunication, footwork miscommunication, mawasiliano kati ya mchezaji na mchezaji kwa kupitia mpira yanakuwa sio kiwango cha juu. Lakini otherwise Yanga, big up kwa goalkeeper au Shikalo, amesave mipira kama mitatu ambayo ilikuwa ni magoli ya wazi. Yeye kama yeye ana uwezo wa kujisimamia pale golini kwa maana ya goalkeeping man creation. Lakini pia kama nilivyosema mara nyingi sana na Enoch amezungumza, hakuna idadi ya washambuliaji wa kutosha. Nchimbi huwezi kumwona ni Nchimbi yule wa polisi kwa sababu hapati mipira rafiki kutoka pembeni, na mara nyingi Yanga wanaonekana wanatamani sana kupitia pembeni, lakini pembeni kumekuwa ni kugumu vile vile, na mipira ikipigwa Tyrone na mwenzie Sergio wao ambao ni wazuri sana kwa mipira ya juu, wana uwezo wa kucheza kiasi kwamba anaonekana kama vile hayupo. Kwa hiyo hajawa na madhara ya kiwango kile. Yeye kama ni mzuri, lakini kwa ujumla hajapata mipira ya kutosha. Nio amecheza, lakini ugeni kama tulivyosema pale awali amekosa coordination na combination nzuri. Anajaribu kwenda lakini mara nyingi analazimika kugeuka kucheza back pass. Lakini pia timing kwenye second ball, mpira wa pili unapopigwa na wachezaji wa Simba, Yanga wanachelewa. Japo kuna mazingira kama yale pia Simba amechelewa, lakini kwa ujumla pambano hili bado linaonekana halija balance kwa sababu sehemu kubwa ya mchezo umemilikiwa na Simba na Yanga wanaonekana kukaa nyuma ya mstari kwenye center line ama option line, kitu ambacho kinawapa faida Simba kucheza kutoka nyuma wakiwa wanacheza chini. Kwa hiyo yule kiungo mkabaji Mkude ameonekana zaidi kusogea juu kwa sababu hakuna mashambulizi yanayokwenda mengi kwenye eneo lake. Tyrone pamoja na Sergio Wawa wako at rest. Aishi Manula goalkeeper wa Simba unaweza ukaona hajawa na hekaheka za kiwango kile, na ile kona ilikuwa ni matokeo ya mpira uliopigwa kuelekea golini kwake. Beki wa Simba akatokea akawa flick ukatoka nje ikawa kona. Lakini kwa ujumla nafikiri second half inaweza kuwa ni kitu tofauti, na hakika walimu katika level hii wana uwezo wakawa wameona mengi kwenye kwa maana kuskani mchezo ili waje na plan B. Otherwise kama plan B itakuwa ipo hasa kwa Yanga, bado wanaweza kaonekana kuyaruhusu Simba wacheze kama jinsi walivyocheza first half. Kwako Enoch Bugani.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Studio, kama wadhamini mko tayari, niwape nafasi maana wachezaji wanaingia hivi punde. Kama wadhamini mko tayari studio. Wanamwitaga Deo Kanda, Papa Deo Kanda, mtu wa watu, mtu kutoka Kongo. Deo Kanda, Deogratias Kanda, ita yeye Deo Kasete. Deo Kasete 2-0, bao lake la 4 katika ligi kuu ya kandanda Vodacom Tanzania Bara. Mnyama na nguruma, Simba 2 Yanga 0. Kwako Mwalimu Kashasha.
Asante sana Enoch Bugani. Kamarada Ribeiro, nilisema mara nyingi zaidi ya mara nne, na kwenye subjective analysis wakati wa mapumziko nimezungumza timu ikiweza kuprocess mpira kwa mipango ikawa focus, lakini wakawa na rhythm yenye kutosha, rhythm yenye afya na kukaa na footwork nzuri kama ambavyo nimesema Simba, maana yake wanatekeleza mipango yao. Unaweza kuona mpira umeondoka eneo la katikati, lakini wakiwa wanacheza upande wa mashariki, kilichotokea
Ngoja Mwalimu Kashasha, kuna shabiki ameingia uwanjani hapa kapagawa, na huyu shabiki kavaa nguo za rangi ya njano. Wanakamata wale askari wa uwanjani. Sasa wanakuja askari wenyewe wenyewe kweli kweli, hawa na virungu. Sasa huyu atanyanyua na virungu. Shabiki ameingia, amefika fika vipi? Maswali ni mengi sana Mwalimu Kashasha, anaondolewa.
Asante sana Enoch. Baada ya ule mpira kutambaa ukapigwa kule juu, give and go kama walivyo Simba, kwa maana ya kupiga short passes, lakini ilikuwa ni central football, central movement, mpira kwenda mbele, mpira kwenda mashariki, akapewa Meddie Kagere, lakini pasi fupi fupi za wastani wa mita 5-6 hivi, akapewa mpira ule umetoka upande wa kulia na Shomari Kapombe alipoupiga ground cross, Meddie Kagere ilikuwa kama vile walikuwa wawili yeye na Deo Kanda, kama vile angeweza kugeuka akapiga, lakini kama nilivyosema kwenye mapumziko, back line ya Yanga wanakatika, wanashindwa kufanya ulinzi shirikishi, kukawa na shimo hivi nyuma ya Kelvin Yondani. Kwa hiyo alichokifanya Meddie Kagere kwa uzoefu wake mkubwa, football intelligence, football intellect, alichokifanya badala ya kufikiria kwamba angepiga Kanda, akajua naye kwa experience yake kubwa, nadhani ni mfumo ushirikiano katika kushambulia, na yeye ni kiungo.
Akampigia kwa kisigino, tunaita back heel ground pass. Alichokifanya Deo Kanda wala hakudribble kwa maana ya kusogeza hatua moja au mbili, tunaita quick pass step. Amekutana nao, unakuja kama diagonal hivi, nyuzi kama 38 45 hivi. Alichokifanya amepiga standard shot, mpira ambao umenyoka umekwenda moja kwa moja kambani, usawa wa bega la mtu mwenye kima cha futi kama 5.5 hivi. Sasa jua bega lake liko wapi, chukua urefu wa shingo na ukubwa wa kichwa, unaweza kuona goli moja zuri, akiwa yeye na nyavu sawa na mita kama 3-4 hivi, akafunga goli moja zuri mno. Sasa nimesema Yanga wanatakiwa kubadilika, failure to that itakuwa ngumu, bado mechi ni mapema, wana nafasi Yanga. Kwako Enoch.
Anakwenda Mapinduzi Balama, Balama, goal!
Baada ya Yanga kufungwa walionekana kunyong'onyea. Baada ya kutolewa mshabiki Unazi aliingia kiwanjani, mpira ukaanza, wakaanza Yanga ule mpira kuguswa, kukawa na give and go 1-2, yeye Mapinduzi Balama Niyonzima, mpira ukaja katikati ya uwanja. Alichokifanya amepiga kwanza, akawatambuka wachezaji wawili wa Simba. Bahati mbaya alikuwa anajaribu kuangalia walinzi walikuwa wanamtoa yule shabiki. Alichokifanya amepiga nje ya penalty box. Aishi Manula nadhani kwa kuposesi mpira muda mrefu hakujua Mapinduzi Balama na kile kimo chake, mtu kama ana futi 3.5 futi 4 hivi kama atapiga, amefunguka square blockbuster, mpira umempita begani katikati ya goli. Goli moja zuri sana la utulivu,
Sasa Mwalimu Kashasha 2-1. Hii ngoma mbichi mwana wanne, Imbombo ngafu, kona hiyo Juma Abdul, mpira moja mrefu Shishimbi, mpira kichwa. Kona Kelvin Yondan. Yanga nafasi bado anayo Yondan, twende. Kelvin Yondan, mpira moja mrefu Yanga timu ya Simba huku. Cheza pale Tyrone.
ni kasi pace ya mchezo sio kubwa kivile. Nimezungumza kwenye maelekezo ya uchambuzi wakati wa mapumziko, hakuna spidi. Dilunga tunaambia mchezaji kiungo, lakini mwenye asili ya kushambulia na ana kasi anapokuwa na mpira, ana drive na miguu yote miwili na huwa atabiriki. Ni kati ya viungo ambao nafikiri kwa hapa nyumbani ni kiungo bora sana. Sasa nadhani anachotaka ni pace ili kutafuta muunganiko mzuri yeye na Meddie Kagere, lakini kufanya timu ipande na kuweka shinikizo kubwa zaidi kwenye eneo lao la mwisho wakati wanapopata mpira kuingia kwenye penalty box. Kwako Enoch Bigane.
Sasa Simba yanaenda kupinduka. Mohamed Issa Mabanka 2-2. Mwalimu Kashasha, shughuli pevu.
Asante sana Enoch Bigane. Unaweza kuona namna jinsi ambavyo mpira umetoka nyuma, usawa wa mstari ulikuwa na nyuma kidogo kama mita 1 hivi. Nimeangalia Abdulaziz Makame, kiungo mkabaji wa Yanga, amechukua ule mpira akaupiga side pass akampelekea Adeyum. Adeyum alichokifanya kavuta ya kwanza ya pili, kapiga ndefu ndani ya penalty box, high volley wala sio semi volley, ikaja moja kwa moja. Mobanka kana kwenda akaingia ndani ya kaeneo kadogo kale ka goal, na goal area. Alichokifanya ni kuspike yule mpira, tunaita diving head, spiking head, mpira mzuri sana. Wakati goalkeeper wa Simba Manula anajaribu kama vile kutafuta ule mpira, ishachelewa, lakini na mabeki nafikiri hakuwa amefikiria ule mpira ungekuwa kutoka kule mbali. Kama Yanga wataendelea na rhythm hii ya kupeleka mipira mirefu, basi inawezekana mechi ikawa ngumu sana, lakini kwa ujumla wake ni goli pia zuri la kujituma na kujitolea.
Hii kadi Shishimbi anakuonywa pale. Bahati nzuri Muzamiri amenyanyuka. 2-2. Hehe.
Tari
Soka la ukweli, wanaume wanaonesha undafa hapa na umakini. Timu naomba upumzike, maana kama ukiongea watu wanafunga mabao. Tulia. Anaingia
sasa kujua makosa au mapungufu ya mchezaji mmoja mmoja na kuifanya timu icheze kwa kutulia, wacheze ule mpira wao ambao wao wamezoea kucheza, unawapa matokeo. Lakini kama atakwenda kwa approach hii ya kupiga mpira ambao labda amezoea mipira mirefu, kama wana watu wa kutosha kukutana nayo, nimesema second ball, nimesema hapa udhaifu wa kucheza mipira ya pili, lakini inawezekana bado mechi ina muda wa kutosha, inawezekana kila mmoja ana nafasi sawa sasa kwa matokeo haya. Enoch Bigane
Buji aenda kufanya kazi yake ile.
leo ameonekana kabwa, lakini pia amekuwa akichezesha, ametoa assist wakapata bao la pili, lakini kwa ujumla wake Boko sijui kama amerudi kwenye kiwango chake baada ya kukaa nje kwa muda mrefu. Ngoja tusubiri tuone, inawezekana akawa na msaada, kwa sababu yote hayo mwalimu ameona wakiwa kwenye maandalizi kuja kwenye pambano hili. Sema performance practice makes perfect performance. Kama unazoea kufanya umakini kwenye mazoezi, umakini huo unahamia pale. Tumekuwa tukiuliza mara nyingi sana
Na ndugu yangu mmoja ana umakini mno kwenye kula.
ya pattern ya Simba sio ile walioanza nayo ya pasi nyingi, kwa sababu waligundua walikuwa wanatumia muda mrefu, nguvu nyingi, lakini bila kuwa na nafasi ambazo hazina faida. Sasa hivi wanajaribu kucheza kama Yanga, pasi za kwenda mbele, direct football, English style football. Mwisho wa siku inaonekana kama mchezo sasa una ladha.
Kwa sababu hakuna timu ambayo inaonekana kukaa kwenye eneo la ulinzi, lakini dakika 10 kwa level ya mechi kama hii dabi ni dakika nyingi mno. Enoch Kibigani,
Asante Mwalimu Kashasha. Juma Abdul Mnyamani upande wa magharibi mwa uwanja kwenda kurusha ule mpira.
huo objective nini unachokitafuta kwa dabi kama hii? Alama moja moja kwa kila timu, licha ya kwamba Simba bado atakuwa yuko kileleni, lakini ni heshima kwa tafsiri nzima ya dabi. Lakini kwa upande wa pili inawapa confidence wote kuendelea kucheza competitively mpaka dakika ya mwisho. Enoch Kibigani, timu zimefunguka sasa hivi na wanacheza mpira unaofanana wenye pasi chache lakini zenye uhakika na kasi kidogo kama imepanda, lakini kuna shida ni kwamba wakipiga mpira ukiwa unacheza magharibi wote wanaegemea magharibi, kiasi kwamba utengenezaji wa nafasi upande mwingine wa kiwanja unakuwa ndio tunaita switch play. Kwa hiyo kuna matumizi ambayo si sahihi ya nafasi, lakini inawezekana ni katika kuhakikisha kwamba wanaziba mianya. Kwa hiyo kwa mazingira haya, ile system ya awali ya kuona viungo wamejaa katikati inaweza kaa kama imekufa kutokana na timu kujaribu kutengeneza nafasi ndefu, long distance ama long space, kwa maana ya kwamba pasi moja iwe na faida rather than kucheza pasi 10 20 ndani ya mzunguko wa mita 3 ama mita 4. Enoch Kibigani. Sasa Simba performance yao wamekuwa wakipiga mtu 6 5 ngapi na kadhalika, lakini pia kwa ubora wa wachezaji walikuwa nao wakiwa wamekaa pamoja muda mrefu. Kwa hiyo nadhani haya ni mambo ambayo kiutaalamu ukifanya analysis unaweza kuona kwamba Yanga watakuwa na kila sababu ya kushukuru na kufurahi matokeo watakayokuwa wamepata dhidi ya wapinzani wao ama watani wao wa jadi Simba. Kwamba inaweza kusema bado kidogo kuna kule kuwateka. Unajua lazima kuwa kuna kitu tunaita defending area ama defending distance. Mara mpira unapokuwa unatoka eneo la katikati kwenye option line, timu inashambuliwa kama jinsi Yanga ilivyo, lazima wachezaji wana interchange zone, wana interchange nafasi, kwa maana combined defense system. Sasa kama mnazidi kila mmoja kucheza zone yake au eneo lake, kwa maana mstari ulionyoka ama una wabo kidogo, maana ni kwamba kunakuwa na gap. Na kabla mpira hujapigwa tulisema kulikuwa na Birunga amekaa kule, kitaalamu tunaita wide receiver, amekwenda ng'ambo kabisa mashariki mwisho kule, kiasi kwamba anatunza nafasi. Kwa hiyo timu inavutika kule. Kwa hiyo ilikuwa ni swala zima la Yanga kuonyesha kwamba kuna mtu anakwenda deep upande ule mwingine. Mpira kutoka mashariki lazima kwenda mtu magharibi anayejaribu kusaidia kuscreen mchezaji wa timu pinzani kama hivi Simba anayekwenda kwenye eneo. Shikaru alikuwa hana msaada kabisa ule mpira, kama sio ule mlingoti. Ina maana sasa hivi mpira ungesharudi kati na watu wanaanza sana.
Dakika 2 za nyongeza.
Mgane kama rada, tafsiri ya dabi ndio inakuja pale. Nimesema mengi wakati tunaanza kipindi kabla mechi yenyewe, tukiwa tunajaribu kuingia kwenye mchezo, nikasema dabi hata kama timu ingekuwa mbovu lazima imheshimu mwenzake na kila mmoja ana yuko bora, lakini kubwa ni uwezo na uwingi ama kiwango cha juu cha ushindani. Lakini yote kwa yote, mechi ya leo ilikuwa na mambo mawili. First half tumeona pattern tofauti, rhythm ikiwa tofauti. Second half mchezo umebadilika, lakini kipindi chote dakika 90 kulikuwa na sifa mbili, entertaining football as well as competitive football, mpira wa ushindani lakini mpira unaorudisha. Big up kwa timu zote mbili, lakini Yanga leo lazima watakuwa na kitu cha kusema baada ya kuwa ametoka nyuma na kwenda kutafuta sare ambayo ya magoli ambayo ilikuwa hakutarajiwa, lakini mwisho wa siku mpira umekuja kucheza unaofanana. Maingizo mapya ya Simba Yanga yanaonekana yanaweza kuwa na msaada pale ambapo atakuwa na nafasi ya kutosha kutrain pamoja ili wawe na team chemistry, ili tuweze kuona rhythm ya timu ikiwa inaonekana kutoka eneo la ulinzi midfield pamoja kwenda mbele. Lakini Simba amecheza mpira ule ule, bado ame maintain nafasi waliokuwa nayo wakiwa wanajaribu kucheza pattern ya pasi fupi, lakini mwishoni umegundua wameona kwamba wakicheza na timu tofauti ambayo ni shupavu, ikiwa na utimamu wa kutosha, cardiorespiratory endurance ya kutosha, muscle endurance ya kutosha, speed endurance ya kutosha, wanabadilika. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa second half dakika karibu 34 hivi Simba amecheza pattern nyingine ambayo ni tofauti. Kwako Enoch Kibigani.
Na matokeo
Yanga kutoka nyuma na kuchomoa, hii unaichukuliaje kama mpenzi wa Simba?
Imeniuma sana kwa sababu Yanga tulikuwa tunachukulia kama timu dhaifu sana kwa siku ya leo. Sasa ilivyorudisha hizo goli mbili imeniuma sana.
Ulijua labda kama umeangalia ulijua mmekwama wapi Simba?
Ya, tumekwama sasa upande wa Kahata.
Hamjajua?
Kahata alikuwa amechoka sana.
Naam.
Ya, manake pasi nyingi ndio zilikuwa zinapigwa upande wake ule.
Naam, mzee wangu naona umekuja na vijana wako wakiwa wamevaa jezi za Simba. Unaitwa nani mzee?
Naitwa Shaban Kiana.
Naam, mmetoka sare na watani mkiwa mmewalika hapa uwanja wa Taifa. Labda kipi ambacho umekiona kwa dakika 90?
Mimi dakika zangu nilizoziona mpira ambazo Simba wamecheza ni kipindi cha kwanza, lakini pamoja na uchezaji wao hawakucheza kiwango kikubwa, yani hawakuwa wanacheza mpira wa kasi, walikuwa wanacheza mpira wa chini kwa kutegemea kwamba Yanga wasingeweza kuimprove kasi yao. Kitu kilichotokea sivyo ni kwamba Yanga walivyoingia half time wameingia kwa spidi zaidi kuliko Simba, na Simba wakawa wamekosa kiungo kizuri cha Kuchezesha mipira katikati. Kwa hiyo unajikuta kwamba Simba hawachezi mpira wa kasi kama ambavyo sisi tunaijua Simba.
Naam, naitwa nani? Mambo. Hello, mambo. Amekuja na watoto wake, amevaa jezi za Simba, na kiukweli nizungumze na wana Yanga baada ya ushindi huu mkimfunga mtani wenu wa jadi Simba. Unaitwa nani mzee?
Sasa naitwa John Chamlesile, shabiki maarufu kabisa wa Yanga.
Naam, tulia dakika 90 Yanga ikitoka nyuma ikachomoa. Kipi ambacho amekiona amekifanya Charles Boniface Mkwasa, kocha mkuu wa Yanga, na Yanga mpaka ikaweza kuchomoa?
Kwa kweli kwanza ujio wa Niyonzima umekuwa mzuri sana. Katikati atakuwa vizuri kipindi cha nyuma, mechi ya leo kaweka viungo wengi wanaonyumbulika. Simba katika pasi fupi fupi, kwa aliamua kuja naye kuja kufunguka kucheza mpira kama wao. Kitendo kimetusaidia. Mapinduzi ni kiungo mlaini, mnyumbulifu, Niyonzima mnyumbulifu, kafanya vizuri vizuri kabisa na imetusaidia leo sana.
Neno moja kwa wanasimba, kuna muda niliona mmewasha vitochi vya simu, mnataka nini?
Vitochi nilikuwa ninataka goli la tatu, lakini tu haikuwa bahati yetu kwa kweli, lakini tunafurahia mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri kabisa, japo mapungufu madogo madogo, lakini tumefurahi. Hicho ndio kilikuwa tunafurahia.
Na mwingine huyu hapa mwana Yanga akizungumzia ushindi huu amepokeaje? Anko kupitia TBC Taifa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mahmud.
Sauti iko chini kama jashin.
Mahmud Mtilo.
Mahmud Mtilo, ukiwa na jezi yako ya Yanga leo, Yanga ametoka sare na Simba. Kwa ambavyo mlikuwa mnajitamba kabla ya mchezo, hata sare unaona ni sawa kwa Yanga?
Sisi kwanza tunasikitika kwa sare hii. Tunasikitika kwa sababu refari hakuwa fair kwetu sisi. Kwa sababu penalti ambayo ametoa huku na kule mchindi mapema kabisa.